BASWETA chuo kikuu cha RUCU, yani Ruaha Catholic University, yafanya mahafali ya kuaga wapendwa wao mwaka wa tatu. Hivyo katika mahafali hayo, rais wa chuo hicho pamoja na waziri wake na naibu wake waliweza kuhudhuria. Hivyo rais aliweza kuzungumza machache kama ifuatavyo.
Mtaji mkubwa sana kuliko maisha yangu na cheo. Naamini kwamba kamwe cheo hakitanipa dharau wala jeuri, lakini pia maisha yangu ni mtaji mkubwa sana zaidi na Mungu kuliko cheo. Niombe ndugu zanguni mnaoondoka leo hii, na nyinyi pia mlichukue. Mlikuwa kwenye wakati wa wanafunzi, mlimuomba Mungu akawasaidia. Mnaporudi nyumbani, msimtenge Mungu. Maisha yenu ni mtaji mkubwa zaidi sana na Mungu kuliko maisha ya uraia. Wakati nimepata mwaliko, niliambiwa sherehe zitaanza saa 7. Saa 9 kamili kuna sehemu itakiwa niwepo, lakini kwa sababu naamini kuwa maisha yangu ni mtaji zaidi na wanaoniombea ili nisimame kwenye mamlaka, nimelazimika kupoteza huu muda kwa ajili yenu. Namheshimu sana Mungu, lakini niombe tuzidi kuombeana. Haya ni mamlaka ambayo baada ya muda mfupi atasimama mwingine atatangaza atakuwa rais. Kwa mimi na ninyi, kama undugu hauwezi kuisha. Baada ya kusema hayo, nimeongozana na Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na Spika. Naomba wapungie mkono japo tu kwa kusimama. Nianze na Mheshimiwa Spika. Huyo ni Mheshimiwa Spika wa bunge letu, anaitwa Dastan Mugeilolo. Lakini pia katika msafara wangu nimeongozana na Mheshimiwa Waziri Mkuu, anaitwa Shadrack Mliuka. Ndugu zanguni, kwa ridhaa yenu naomba mniruhusu mimi sasa niende kwenye majukumu mengine, lakini ninapoondoka hapa naomba niwachangie shilingi 30,000 iendelee na shughuli. Asante sana.